Hujambo msikilizaji na karibu kwenye Shajara ya Redio Jangwani awamu ya saa 1 jioni. Langu jina Jean Bosco na Steleng. Serikali ya kaunti imeweka mikakati kuhakikisha kwamba watoto wa kurandaranda wanashughulikiwa vilivyo na kurejeshwa shuleni. Hayo yamekaririwa na afisa mkuu katika idara ya jinsia kaunti ya Marsabit, Anna Maria Denge. Anna Maria amesema kuwa japo hakuna data zote za idadi ya watoto wanaorandaranda mitaani, ila idadi ya watoto wanaorejeshwa shuleni kutoka mitaani baada ya zoezi sawa na hilo kuanza imeimarika. Mwanahabari wetu Abdi Aziz anatuarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa mkao wa kuzindua kamati inayoshughulikia masuala ya watoto wanaorandaranda katika kaunti ya Marsabit chini ya usimamizi wa bodi ya Street Family Rehabilitation Trust Fund, Ann Maria ametaja mji wa Moyale kama moja ya maeneo yaliyoathirika zaidi na idadi ya juu ya watoto wa mitaani.
Tuko na hotspot areas kama kuna watu wanatoka Ethiopia, watoto wengi wako kwa street. Moyale is one of the hotspot. Marsabit tuko na watoto ambayo utawaona kwa street mbele ya Al-Subra ama juu ya highway, utaona watoto ambao hawaendi shule. Tumejaribu kuwapeleka hawa watoto kwa shule mbalimbali, still huwezi kosa wengine wako kwa street. Nimeongea juu ya border town. Border town mara nyingi kama Shore of Lake Turkana, Loyangalani, Ileret, hizi area ni area ambayo watoto hawaendi shule, wanaenda kufanya kazi ya kuvua samaki, mara nyingi wako nje ya shule. Tutafanya kazi na timu ya komiti ambayo wamekuja ma families rehabilitation, na ni hatua ambayo tutachukua kama County Government of Marsabit. Tutafanya kazi na hawa kuhakikisha shida ambazo tuko nazo kwa sehemu nyingi ya hii county kuhusu street children, tutawatoa wote waende pengine kwa centers ama kwa shule.
Aidha, Ann Maria amesema kuwa japo hakuna data zozote za idadi ya watoto wanaorandaranda mitaani, ila idadi ya watoto wanaorejeshwa shuleni kutoka mitaani baada ya zoezi sawa na hii kwanza imeimarika.
Sehemu kama Ileret, tukikuja pengine mara ya kwanza enrollment iko chini, wakati tunarudi pengine tumefanya training, tumesensitize training not only the children but tunafanya child protection training na wa familia, alafu tunafanya opinion leaders training, tunafanya community barazas, mentorship kwa shule. Baada ya hayo tunaona enrollment imeongezeka kwa idadi kubwa sana. Kwa hivyo hata kama hatuna data, lakini tunaona kama kuna improvement kwa hizo mashule, na pengine kutoka sasa, kwa sababu ya hii committee tumeunda leo, tunaweza kuwa hata na data kutoka sasa, data ambao pengine wale wako kwa shule, wale pengine tumewarudisha, wale pengine tumewaweka kwa homes ambayo pengine wamefaidika. Hizi data zote kutoka sasa tutakuwa nazo.
Kwa upande wake, mkurugenzi katika idara ya maendeleo ya jamii kaunti ya Marsabit ametaja hatua hiyo kama inayosaidia kupiga jeki maendeleo ya jamii kaunti ya Marsabit.
Ile mwelekezo tumepata leo, hiyo National Policy for Street Families, tafiana direction za implementation, vile tutatoa watoto kutoka kwa streets ili maisha ya kifamilia yaendelee mzuri. Family is the basic unit of society. So if you failed at the family level, consequently you fail at the society level. As a department ya social development, tuko na program inaitwa National Positive Parenting Program ambayo ina involve kutrain maneno ya kulea watoto katika familia, ambayo inafaa kuinvolve watoto wanafaa walelewe at the family level by both parents. Ikiwa mmoja wao analekeza kamba, familia haitaenda mzuri. Ukiangalia at street families zilianza maneno ya ile kulea watoto katika familia, ile communal parenting.
Hata hivyo, kwa mwanachama wa bodi ya Street Family Rehabilitation Trust Fund, Jackson Mabuto, amesema kwamba bodi hiyo itashirikiana na kaunti maafisa wa watoto kuhakikisha kwamba zoezi la kuwarejesha shuleni watoto wanaorandaranda mitaani limefaulu.
The idea behind establishing county chapters because we want to increase our efficiency in meeting our mandates, which is basically to make sure that we help street families by getting them out of the streets, rehabilitating them and then reintegrating them back to their families. We have given the guidelines on how they want to carry these responsibilities. We have told them they need to meet quarterly, review the situation in the county about the street families, and they have confirmed to us that actually there's a problem, and especially in Mandera and of course in Moyale, Marsabit itself, and they're willing to work with us toe to toe so that we can solve this issue and meet our mandate. We'll be available for whatever help they need, be it financial, be it further training or understanding of the policy paper, capacity building and all this kind of stuff. We're ready to work with them, and we are happy that they're willing to work with us.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Aziz Yusuf.